Agricom kwa kweli sijui hata nizungumze nini, na jinsi banda hili lilivyo maarufu na linavyopendwa. Hata Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Akson Mwansasu pia alikuja kutembelea banda la Agricom. Hebu tuwapeleke katika ziara ya Dr. Tulia Akson akitembelea banda la Agricom.
Sababu kule ndiko zana tunakoanza katika uandaji wa mashamba, zana ambazo tunazoandaa katika kuandaa shamba. Naam, okay. Katika kuandaa shamba tunaweza kuanzia mtao tunaweza kuanza nao. Agricom ni mtaa wa Field King. Field King ni chata ambayo inajihusisha na usambazaji au uuzaji wa zana saidizi au tunaita implements, ambazo katika kuandaa shamba kama unavyoona tuna majembe, tuna mashine za kuweza kung'olea visiki, tuna hizi zinaitwa tuna haro mbalimbali, tunakuwa tuna mali mbalimbali kama hizi ambazo wakulima pamoja na wale wafanyabiashara wa kilimo wanakuwa wanazihitaji. Kwa hiyo hatua ya awali kabisa kwamba mkulima anaanza kuandaa shamba, tunahakikisha kwamba kuna zile zana saidizi ambazo zinaunganishwa na matrekta. Kama mnavyoona zote ni zana hizi. Hizo nyingine tumeongeza, lakini hizo ni kwa ajili ya kuweza kupukucha mahindi. Hii ni mashine kwa ajili ya kuweza kuvunia mahindi, inaitwa combine harvester.
Mahindi.
Ndio. Ndio.
Haya.
Na hapa ni matrekta aina ya Swaraji. Kwa hiyo yanaunganishwa pamoja na zile zana kama majembe na vifaa vinginevyo. Ni tuna hizi power tiller. Haya ni majembe ya mkono ambapo tunawauzia wananchi, ambao ni Chata Kubota, pamoja na hiyo ni combine harvester. Hizi ni power tiller ndio. Hizi ni kwa ajili ya wale wakulima wote wadogo, hata wakubwa pia wanaweza kuzitumia. Na wiki hii pia tutakabidhi kama power tiller 100 tukiwa na wadau wetu wa kifedha, benki ya Equity, kwa sababu tunafanya na wadau mbalimbali na mabenki mbalimbali, ambapo ni kwa ile riba ambayo serikali inaasa kwamba tuweze kutoa riba ile ya tarakimu moja, kwa hiyo ni 9%. Kwa hiyo anaweza kununua kwa pesa taslim au kwa riba. Na ile ni mashine ya kuweza kuvunia mpunga.
Huwa anakuwa yuko sehemu gani?
Aha, sasa sisi tuna matawi 12 nchi nzima. Ndio.
Yeye anakuwa yeye anatembea kwa miguu.
Ndio.
Kwa hiyo anaipeleka hii.
Anaipeleka.
Kwa hiyo hii inaondoa kutumia wanyama.
Ndio. Inawashwa, inaweza kutembea yenyewe.
Yenyewe inabidi ishikilie.
Inashikilia, ina operator ila ndio.
Ni kuiongoza.
Haya, asante.
Hongereni sana.
Haya, asante sana.
Hongereni sana. Ile ni sana ile.
Asante. Ndio, hii ni sawa na ile, tofauti ni kwamba hii ina kinga moja kwa moja, huhitaji nguvu kazi wengi, unahitaji mwendeshaji mmoja. Inajaza mpunga huko alafu hatimaye inaenda kumwaga kwenye tela. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuvunia mpunga.
Kwa hii ni ya mpunga.
Ndio, ni kwa ajili ya kuvunia mpunga.
Ile ni ya mahindi.
Ile ni kwa ajili ya mahindi. Ndio.
Tumefanikiwa kumpata Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Akson. Jamani, kwa nyinyi wengine wote, Mheshimiwa Tulia mimi ni mwalimu wangu, kwa hiyo mnisamehe kwa kuvunja kidogo protocol. Mwalimu, kwanza heshima yako.
Marahaba. Kwema.
Kwema kabisa. Hebu niambie umeonaje maonyesho kwa kifupi tu?
Kwa kweli mwaka huu yamefana zaidi ya miaka yote na nadhani kuliko maeneo yote ambayo imewahi kuandaliwa. Mnaweza kuona ukubwa wa eneo kwanza ni kubwa sana, kwa maana kwamba kila aliyehitaji kuingia hapa kwa ajili ya maonesho amepata eneo na amepata la kumtosha yeye. Wewe unaona hata hapa tuliposimama, sehemu nyingine hivi vifaa vingekuwa vimebanana sehemu moja, lakini unaona ameweza kuenea kwa maana ameweka eneo ambalo ni la kulima, mahali pa yani kwa maana ya vifaa vinavyotumika kulima, kuandaa shamba, vifaa kwa ajili ya mavuno. Kwa hiyo vyote ameweza kuviweka pale. Kwa hiyo maonyesho yanakuwa na maana zaidi. Kwa maonyesho haya ya Nane Nane kwa kweli yamefana sana Mbeya. Sio kwa sababu mimi natoka huku, lakini nimeshahudhuria mahali pengi na wadau pia wamekuja wengi sana mwaka huu. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana Wizara ya Kilimo, ninawapongeza sana waratibu, naupongeza mkoa wa Mbeya na uongozi wake kwa maana ya RC wetu Homera, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa aliyotupa, kwa sababu kwanza amekuja makamu wa rais kufungua siku ya tarehe 1, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoka hapa jana, tunamshukuru sana, na yeye mwenyewe anakuja, tutampokea. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwa na haya maonesho.
Kwa niaba ya wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunamhakikishia Mheshimiwa Dr. Tulia kwamba tuko very proud ya mwalimu wetu kuwa mkuu wa muhimili, na hapa ndani ana banda lake la Tulia Akson. Mimi nitalipitia banda hata kama yeye mwenyewe hayupo, Tuwaonyeshe mambo wanayoyafanya. Dr. Tulia, asante sana, na ikitokea kwa kutana na jina langu mahali nisukume sukume kidogo. Yes, asante sana jamani, asanteni, asanteni sana jamani, asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza ambalo nataka nikuombe utusaidie ni kuwapa zawadi wakulima bora ambao wametambuliwa katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nitawataja kwa majina na kwa uwakilishi utawapa wakulima wawili funguo za trekta ambazo tumewanunulia trekta za aina mbili za Swaraj. Kila trekta ina thamani ya milioni 53,300,000. Hawa wakulima ni ndugu Mashashi Kalulu, ni mkulima anatoka wilaya ya Nyang'hwale, lakini vile vile na ndugu Twahiru Isa Shemhonge anatoka wilaya ya Lushoto. Hawa utawakabidhi funguo za trekta mbili ambazo tumewanunulia, na trekta hizi wamepewa bure kwa sababu ni kuthamini ushindi wao.